Okay, what's up? This is Rick Media as you know. Au vipi? Tuko Yacht Regions, Dar es Salaam hapa leo. It's all about NMB Bank Assurance. Tumekuja tupige story kwa sababu tumepata moja kati ya wasanii ambao wamepatikana hapa leo na wamekuwa blessed kuwa hapa, so tujue what's going on. Tunaye Marioo, mwana Toto Ba, tuweze kujua oh, inaje?
Poa sana, niaje?
Bana fresh. It's all about NMB Bank Assurance. Mzee baba, una bima kweli?
Ah, mimi mapema. Mapema sana nimebima. Ya, na bima ya.
Okay, kwanza una feel vipi yani kumbuka wakati ya mmoja wa watu ambao wameweza kupata nafasi kuhudhuria cooperative event kama hii na kuweza kuperform kwa namna moja ama nyingine?
Najisikia faraja sana, najisikia vizuri kwa sababu sio vitu ambavyo nimezoea kuvifanya pia. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani tunakuwa, jinsi gani tunaweza tukaingia sehemu yoyote kwa ajili ya kutoa burudani pia. Yes, lakini kikubwa ni NMB Bima ambayo hata jingo yake mimi ndo nimeitengeneza, lakini pia mimi ni balozi wa hiyo kitu. Yes.
Mama kama brand ambassador pia.
Yes, kwenye bima ya NMB simama kama brand ambassador pia.
As a brand ambassador kwa namna moja ama nyingine, hii inakuwa deal ya ngapi kwako wewe?
Hii ni ya kwanza, lakini nimeshatengeneza jingo nyingi nyingi, lakini hii ni ya kwanza na nafikiri itawafikia watu wengi zaidi kwa sababu tuko nao, tunatazamana nao pia. Yeah.
Okay. Moja kwa moja labda ningeuliza kitu fulani. Imechukua muda sana kwa Marioo kupata deals kama hizi. Why ikawa sasa hivi?
Nafikiri it's all about time tu, ni muda na kila kitu kinakuja kwa sababu ya muda. Unajua juhudi, jitihada zipo kila siku, lakini tunaamini pia kwenye muda kwa sababu sisi tunapanga vitu vyetu na Mungu ndiye anapanga yake. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nashukuru kwa support ambayo nimekuwa nikipata kutoka kwa media na sehemu tofauti tofauti, na watu kuendelea kupenda muziki, kuendelea kupenda vitu ambavyo mimi nafanya. So niwashukuru tena kwa mara nyingine, nawapenda, na kila mmoja sasa hivi akachukue bima yake kwa sababu NMB Bima sio kwa sababu tu ya watu fulani au vitu fulani peke yake. Hata ukiwa na kifaa, ukiwa na smartphone yako unaweza kuwa na bima yake, ukiwa na TV, umenunua TV yako kubwa nyumbani unaihofia, unaweza kupata bima yake na kila kitu cha namna hiyo pia.
Kuna mtu ambaye anasikia brand ambassador ama balozi lakini huwa hafahamu majukumu ya balozi ama mtu amebebeshwa brand as a brand ambassador. Majukumu yake yanakuwa ni nini kwa faida ya mtazamaji wa Rick Media?
Mimi kwa sababu mimi ni tayari kioo cha jamii. So kwa hiyo mimi naiwakilisha jamii yangu kwenye hiyo brand ambayo mimi nipo, sawa sawa na NMB Bima. Kwa hiyo mimi naiwakilisha jamii yangu au generation yangu kwa sababu ya mimi naitangaza sasa hiyo bima ya NMB. Kwa hiyo watu ambao wanafuatilia mimi na muziki wangu nao pia wataitazamia hiyo kwa sababu wananifuatilia, ndio maana nakuwa brand ambassador.
Brand kama NMB, one of the biggest brand Tanzania, na nafahamu inafanya vizuri pia. Ukiwa kama msanii basi unabebeshwa jukumu kama hilo. Wewe kwako inaleta changamoto gani?
Sifikiri kama kuna changamoto mbaya, kikubwa tu inaendelea kutia mshawasha wa kuendelea kufanya kazi ili tuwe brand ambassador wa brand nyingi tofauti tofauti, kwa sababu mwisho siku ni it's all about mtonyo mzee wangu. Na kwa hiyo tupo kwa sababu ya kuzitafuta hizo. Kwa hiyo nashukuru kwa kidogo ambacho tumefanikiwa kukipata au hatua ambayo ndogo tumefanikiwa kuipiga. Asante kwa support pia.
Okay, umeweza kuperform pale mbele na vitu kama hizo. Ni changamoto gani ambayo umekutana nayo au ulikuwa unajisikiaje na hofu gani ambayo uliipata kuweza kuperform kwa watu? Unafikiri unaangalia watu ambao wamekuja hapa wadhifa wake na vitu kama hivyo, ulijiandaa vipi ki saikolojia na vitu kama hizo?
Sidhani kama nilikuwa nahofia chochote, lakini nilikuwa najua kwamba watu ambao wanaenda kuwaimbia ni crowd tofauti na nilivyozoea mimi, unajua. Lakini kwa sababu mimi tayari ni kioo, tayari ni mwanamuziki, nabadilika kutokana na mazingira. Kwa hiyo sifikiri kama show niliyofanya hapa inafanana na show nyingine ambayo nishaifanya sehemu nyingine yote. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kwa sababu ya leo, kwa sababu ya usiku wa leo, kwa sababu ya usiku wa NMB Bima pia. Okay.
Okay, tuzungumzie swala zima la mtonyo, labda watu lazima waone NMB na ule uzito na nini. Unaweza ukashare shabiki wako pia hapa amenufaika kiasi gani Marioo, akaunti inapumua vipi huko mzee baba?
Tuko vizuri, kikubwa nashukuru kwa support, waendelee kunisupport na mwaka huu nimejipanga vizuri. Nimetoka kuachia aya inafanya poa sana, audio mpaka video, na sasa hivi najiandaa kutoa ngoma yangu nyingine mpya.
Yes, kwenye tarehe 26 hivi naweza nikafanya lolote.
Deals kama hizi zimekuwa ngumu sana kuja kwa wasanii wa Kibongo na kumekuwa na malalamiko. Unadhani tatizo linakuja wapi kwa wasanii wetu wa Kibongo kuweza kupata deals kama hizi?
Na mimi nafikiri tuendelee tu kwa makini na brand zetu, kwa sababu mwisho siku ukichafua brand yako hakuna kampuni inaweza kuwekeza kwako, kwa sababu ni sawa sawa na wewe sasa hivi mchafu una kama kinyesi, na mimi nije nijipangusie kinyesi kwako, inakuwa siwezi. Kwa hiyo kampuni inaangalia msanii mwenye brand safi, kwa sababu wao ni wasafi tayari. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa makini na brand zao, tuendelee kufanya muziki mzuri.
Jambo la mwisho la kuzungumza na mtu yoyote yule shabiki yako kuhusiana na NMB, kuhusiana na chochote labda mziki wako kupitia Rick Media.
Mimi nafikiri vijana wote sasa hivi tunachukua bima zetu kama kawa. Nashukuru na napenda sana. Asante sana kwa support pia.
Haina noma. Tumepiga story na MARIOO kuhusiana na swala zima la NMB Bank Assurance. Hivi ndivyo ilivyokuwa kutoka Hyatt Regency. Ni Rick Media, mimi naitwa Kida the Best. I'm out.